Yes, good morning everybody. Habari ya asubuhi. My name is Ezra. Kama kawaida, we here as from 5:30 to 7. Tuko hapa tunawakilisha. And so I want to welcome you Otongo YouTube. We just started going live. You can join and click on the subscribe button, and then you will be getting live updates on how we moving. So I can see on YouTube I'm having some few guys ndo mna join sahi. That's very important. Na watu wangu wa TikTok, endeleeni kujoin na kulike. Kumbuke kutap the screens. So kama kawaida, we do this again. It's a nice day. Leo tumeamka fiti, tuko sawa. Leo hakuna mvua kama siku zingine. So today is just a nice day. Being on Wednesday, the 5th of April. Najua watu wanajikaza. People are doing a lot to make sure they at least achieve something. And that's very important of you. So in this morning, I do want to welcome you all to this episode. And today being a Wednesday, I want us to have a discussion on one important topic ambayo imekuwa ikiendelea. As you all know, it is a show where you discuss the current trends na zile zimepita, tuna discuss, tunaona ya kwamba maisha inawapeleka. So this is the platform where you can get the chance to say whatever you want to say, but that is not our stand. So you can give us your opinions, you can give us your suggestions on issues like football, politics. I know those are the most vibrant sectors or active economies in the world. So this brings me to a place where I welcome you once again to this episode. So since yesterday and today, I've been alone. My co-host has been away for some period, but she'll be back. So up to where I am, I don't inform you that this broadcast is not just a broadcast. It's something big being brought to you by the German company. Mtu atauliza what's German? Na mimi nitamjibu nikimwambia kwamba German company is a mobile esports gaming company that seeks to engage you as a fan maybe of football, as a fan maybe wa politics, na wewe ambaye hauna story mingi, German Esports Company has you covered kwa sababu it has one of the most prestigious platforms. I've never seen a platform like ile ya German, where you go there, una download your app ya Joga Bonito from the website, that is www.geoman.com. Kisha download pale, una register with your details, na ukiingia ndani hii It's exclusive. Sijui watu wa YouTube nitawaonyeshaje, lakini I'll get away, you'll have to see this. Na watu wangu wa pale TikTok, ingia hata sahii, ingia kwa link ya www.jiweman.com. Ukishaingia pale udownload, you register, nitumie your username here and I'm going to do something on my end. Siwezi kuacha hivyo bana. We sasa utakuwa ni mtu wangu bana. So even as you guys are liking na kushare, remember to click on www.jiweman.com. So hadi pale, I want us to dive kwa discussion yetu ya leo ambayo jana we were speaking about football, and today I want us to speak about something different. One of you raised a question about the effect of politics on local football. So that tells me something. We are not ready for discussion in the fact that when people hear about politics, all they think is about corruption. When politics are mentioned, dirty deals come into your mind. When politics are mentioned, people tend to say, "Siasa mimi hainisaidii." Of course haikusaidii, lakini sasa there is, in a way, ina influence most of the things we do. If you have a look at what underwent the local football some 2 years back, the FIFA had banned Kenya from international matches completely because the government had interfered with the body in charge of managing football in Kenya. What does that tell us? The government should exist, mpira should exist, lakini they should exist, they should coexist. None should supersede the other. So when we saw the gava ikisupersede hadi na overlook the FKF, ikaanza ku peddle in the internal affairs, Kenya was banned. That says if we don't relate football well na politics, hakuna mahali hizi mpira zinaenda, kwa sababu even side ya malipo, mostly there is a way the government can be encouraging these participants wa these players ama player wa football. Kuna design gava inaweza influence either positive ama negative. So in as much as tunaweza avoid kuongelelea siasa, siasa is part of us daily na we can avoid it now, lakini not for long, kwa sababu tutajikuta tena tukirudi pale tukisema, "Mbona hii kitu haisucceed, mbona ina fail?" Then unarudi kwa government policy, unasema maybe it's because of mostly if government policies haziko favorable, you'll even find there are people called sponsors, wadhamini. Sasa kama wale wamedhamini hii kipindi wanaitwa Jiweman Esports Company. Imagine if the policies ziko in place don't favor the sponsors, will they still stick around? They sponsor you and you go talk bad about them. In this sense, masponsor wamekuja Kenya ku do their part ya kuinua local football, and then the gava ina raise policies ambazo are being against the sponsors.
Kama kuraise the amount of tax. A practical example, we had SportPesa here in Kenya. SportPesa had started sponsoring the local teams. Kumbuka ikiwa ingia na dealership na Gor. So hadi pale Gor ilikuwa ishaanza kukuwa stable. As we all know, Gor Mahia imekuwa na shida kwa kupata sponsor despite Gor Mahia being timu kubwa. So unajiuliza kama timu kubwa hivyo hapa Kenya haiwezi get sponsor fiti juu ya mapolicies, na ile timu ndogo itainukaje? It's something so hard because hizi teams hawananga a direct source yenye wanaweza pata do wajisaidie kujimudu, kutravel nini, hawana. So that's the first case ya government policy kuinfluence the sponsors who are coming to sponsor maybe the local football. Secondly is the government's direct involvement. Remember, I'm giving my views and I'd want you also who is on TikTok to give me your views. You send me your response on the comment section. Watu wangu wa YouTube, you can also send your comments pale, and then at the end of the day tutakuwa tumesoma. Wewe umesoma na mimi nimesoma. So that's very important. Yeah, so I was talking about the second policy, or the second thing that can affect this whole game of sporting. Maybe I'll not be specific on football for real, but it's all about the sporting activities in Kenya. So we had an instance where the government never played its role. I don't know if it's really the role, but imagine a national team going out to participate and then una realize ama jamaa hata passports zao hazijashughulikiwa, visa hazijashughulikiwa. So kuna venye gava pia inaweza kudemotivate watu. Niliona they were going to Rwanda or Burundi, the Harambee Stars. So wako na game kesho kama saa 8, today saa 8, and today in the morning they are still in the country. So hawa watu wataenda wa train saa ngapi? Hawa watu wataenda wapumzike saa ngapi? You see, unajua kuna kuwa na ile period ya kupumzika, then mnaanza kujoga. So hawa watu watafanya hizo vitu zote saa ngapi? Utakuta wanafika hivi na wanaingia direct kwa field. So hiyo ni shida. Sasa that can affect performance on the upper side. So this process of government involvement in sporting activities is so big and it's so important until hatuwezi kuiavoid hivyo tuseme haina maana sana. So iko na maana na ikipewa ile uzito ambayo inafaa, I think the gaming platforms ziko in Kenya, both in kwa games zote zitaenda mbali. So I've talked about football, sijaongelelea athletics, wale wanakimbia. Sijakwambia vile pia wao hukuwa na sponsors. Sijakushow vile gava can frustrate the sponsors, wale wana sponsor hizi activities. Sijakwambia. That's when we have bad politics. Tukikuwa na bad politics in place, even industry ya kucheza iko down. Tukikuwa na political instability, kuna chaos, mpira haitachezwa, there will be no games bana. Itachezwaje?
We have countries ziko na hizo challenges sahi like Somalia. I know those guys, if they could have been stable maybe like Kenya, sahi wangekuwa mbali sana. But even in their things, they can still have something. Now they have a national team. And one of these nice days, the national team ilipiga Kenya vibaya sana. So a supportive government is very important in making sure the local talents in sports zinakuwa nurtured. So hadi pale sijui kama nimekuambia juu ya rugby. No, I haven't told you about rugby. Nimekuambia vile walikwama, pia wao walikosa fare na wanaenda kuparticipate na national event ambayo ilikuwa ni rugby sevens, ilikuwa Switzerland. These guys never went. Hawakuenda. For one simple reason, shigidi, shigide. Kuna pesa bana. So it's really becoming something serious that kuna watu wako tasked with that challenge and then they don't live up to what they've been given to do. So I'll be honest enough in saying that if we start dealing with the political instabilities, the political instigations, things like corruption mainly, we could have solved 80% of the problems affecting our local talents, but mostly on football, because I'm a big fan of football. I love football. Napenda football sana. Even Jiweman Company loves football. That's why it's bringing to you an app by name Joga Bonito, ambao utacheza futa pale. Utaingia ndani, ucheze futa, and then if your skills are dope, na tumeshindana na wewe, tumeweka kumi kumi mimi na wewe, then si utanikula hiyo kumi bana. So badala ya kuingia kwa platform zingine za kucheza na kucheza tu na kuondoka pale, kwa Joga Bonito ukicheza unaweza wekelea pesa ushinde ule mwingine. Hautacheza hivyo. So check your skills sasa zitakuwa rewarded in a way. So it's something exciting, it's something interesting. How I wish you be part of it. Secondly, there is what we call a fan engagement platform. The same same Jiweman Company brings to you the same same app ya Joga Bonito on www.jiweman.com. Hii story, ile kitu inakuja kukuletea ni kitu inaitwa customized fan base. Yaani ndani ya hiyo app kuna section ya wasee wa Man U kama mimi, my YouTubers. I can see you all who are here. Keep sending your comments. Kama wanasema live from Mombasa. Yes. Remember to tell us your name. Sasa unajiita jina ambayo kidogo siwezi kuisema, lakini thank you for tuning in. Now to TikTok, keep sending the comments. So it's www.jiweman.com. Unaingia pale, kuna section ya Man U, kuna section ya Chelsea, wale wanapigwa kawaida, kuna section ya Liverpool, kuna section ya Man City, kuna section ya Arsenali. Arsenali siku hizi mnaangukia, lakini ni yenu, kikombe ni yenu, msijali. So in all those sections you choose where you fit. Ukishaingia pale kuna mafans wenzako na kuna groups za WhatsApp. Ukishaingia kwa group ya WhatsApp, sasa hiyo ndo the real deal. Kwa hizi groups za WhatsApp, their partnerships, their dealerships, kuna deals moto moto bana. A weekend kuna game ya Man U. Like now there's an event that is almost coming out. Kama mtafuatilia vizuri pale, People usually hang out during the match days. Kuna game ya Man U, tupatane place fulani, let's hang out and have fun. Sema kama watu wako Nairobi, mnaambiana tupatane maybe in Ongata Rongai, in Ngong. You see, to watch game after game, tuingie tournament ile sasa ya Jiweman, mcheze pale, ule anakuwa anapiga wengine sana, ashinde. Akishashinda pale, mwingie sasa mbele, kuna photography maybe, na labda wale mnapenda kukunywa maji, mtakunywa maji pale, mkunywe soda, alafu at the end of the day utakuwa umejibuild both in your social media engagement na even your life. Utakuwa unajijenga. Watu wengine kama nyinyi, wewe uko hapa, wewe umejipeleka out lini? Sema kweli. Wewe umejipeleka out siku gani? Hujawahi, umewahi jitreat vizuri wapi bwana? Najua ni nafasi unakosa. So hii ni nafasi nakupatia. Jiweman Company has got you covered. Kama uko na challenges in organizing how you may take yourself out and treat yourself, don't go far, because Jiweman is having such plans. It's having plans of making you fans meet, making you fans engage together, making you fans have fun. Najua shida yenu ni kukosa kuelewa fans. Hiyo jina fans imetolewa wapi? Football fans, football followers, wale watu ambao mnapenda kukuwa associated na hiyo. So ukifuatilia mpira bwana, hata kama nyinyi mnapigwa mnakuwa namba 10 ama namba 11, you can still have fun. Mpira sio ati ni result, mpira udunda. So kuna timu ambazo zimekuwa mbali for like 20 years, the likes of Arsenal, but sahii iko top. So kuna msee amekwama na Arsenal since 204 hadi sahii. So motivation yake ni gani? Ni kujibamba bana. Kuna mpira tumepigwa, tupatane na mabeshte na ni game, si ndio? Tupatane na mabeshte, we have fun na tumalize, kesho tuingie makazini kwetu, tungoje mpira next. So that is supposed to be the spirit in these gaming activities. Unafaa ku have fun wewe mwenyewe. So hii ni chance unapewa. Dial www.jiweman.com and all those features I've just said utazipata pale. So if you're still having a question, I welcome the questions na nitakuwa nazijibu mwisho wa hapa, and I hope nitakuwa nimesaidia mtu sana sana sana. So acha niweze kuangalia pale kama kuna mtu ambaye ameweza kutuma swali. Sijaona swali. Kuna mtu ambaye pale anaweza kutuma comment. So kwa comment section, I'm seeing somebody by name, who is this? Mr. Sly Dudi. Hey, you're joining us. Karibu sana. You guys, there's a whole dealership ahead of you if you become part of the Jiweman Esports Company by joining and registering kwa app ambayo unaipata kwa www.jiweman.com. So after saying that, what am I telling you next? I'm telling you this. The state of your mind is directly influenced by what you do during your leisure time. Ile time ambayo you're not focusing on something, that mostly influences your mind.
Umetoka kazi, umeingia kazi asubuhi. Watu najua sasa hivi mnajitayarisha kuingia kazi. And you guys are very hardworking and I love you for that. Even as mnajitayarisha, kuna ule sahii ndo unataka kuamka, sasa amka. Endelea kuniwatch tu, hata ukiendelea kuoga, weka kwa ufa, ingia kuoga, weka volume. Watu lazima wajue tuko live bana. So at whichever place you are, kuna ule uko kwa mat sahii ndio unaingia town. So wewe na ule mwingine ako in bed sahii, na ule mwingine anaendelea kujitayarisha amke. I do want you to notice ile masaa ambayo utakuwa umemaliza kazi, masaa ya jioni ama saa hii asubuhi before uingie kazi. Those two phases form a great part of you. Na wale maybe hamuingii kazi, labda watu wanawafanyia kazi. Unajua kuna wadosi hapa bana. Na watu wako na wafanyikazi. So hadi wewe what you do during your leisure time ndio inakuwa part of you mostly. Sisemi chupa ni mbaya, lakini kuna wale wasee tunapenda chupa. So after kazi unaingia chupani. So unakuta lifestyle yako ni kaulevi kidogo, unatuliza, unarudi kwa nyumba, kesho tena unaenda kazi, majioni unapitia pale. So utakuwa umekuwa na tabia za tuseme mna work na mtu ambaye is not using the same. Tuseme mimi na work na mtu ambaye hatumii the same. So huyu mtu yeye akitoka anaenda kwake kwa nyumba kuspend maybe time na family, ama kama hana family anaenda kukaa solo kama wazimu. So mimi na yeye kesho yake hatuwezi kuwa same. Mimi kama niliingia kwa kachuo fulani na yeye alienda direct home, so yeye kesho utakuta ako more sober kuniliko, kwa sababu mimi kule niliingia after kazi ndio itakuwa imenifanya vile. So that tells you something. The little time you get in between work inakuinfluence sana. So hii app ya Jiweman ukikuwa nayo during your leisure time, ile masaa mnapiga story, hata wewe ambaye unaenda pale kupiga hiyo, unaweza enda pale bado unacheza kwa simu. Na hii app iko designed in a way to train your skills. I'm here as a living testimony. If you win, ukishinda mwenzako pale na ni mtu mnaonana na yeye mostly, unaweza ambia mtu tucheze na wewe, you see, kwa friend section. So hapo ni ukishaingia pale, na there's something good in winning. Mimi ile siku nilishinda wa kwanza bana. Unajua nilikuwa nimecheza cheza kiasi pale na sijaweza kushinda hata kidogo. Lakini ile siku nilishinda. Si nilipiga mtu tuni. Unajua kiburi ilinijaa bwana. Kiburi na mimi ilikuwa hivi. Unajua nilishinda pesa ngapi? Sikumbuki, lakini tulikuwa tumewekewa 500, yes, 500, 500 bwana. Hiyo siku nilikuwa nimesota aje. Wewe unajua what 500 means to a man who has 10 bob in the M-Pesa? Hapana, uelewi. Wewe hujui meaning ya 500 kwa mtu ambaye anaishi like a cockroach, kama mende. One minute ako hapa, the second minute huwezi jua kama jamaa itachukua slippers ikuue. So that was my state. Sijui sasa nafanya nini next, lakini nimecheza pale, kulikuwa na system ya awards. So ilikuwa wewe ukipiga huyu unachukua 500.
Na yeye alikuwa amepewa yake. So mi nikacheza bwana, wacha nishinde 500. Kiburi ilinijaa, napiga hesabu Ezra, unaweza nunua supper ya 100, ununue credit ya 50, hiyo ni 100 plus 50. I became a mathematician bwana at once. 150 minus 350, 500 na 150. I'm having 350 ambayo sasa hiyo ni clean, clean money. So hizo ni hesabu zilikuwa kwa akili, lakini nikiondoka at the masaa ya after game sasa, nimetembea hivi, nimeenda, nimeenda. Unajua mimi natembea kwa barabara hivyo, niko na 500, kiburi imejaa. Kwa nimekaa kama wiki kama sijaona pesa kubwa hivyo. Naenda kwa duka, namwambia niuzie maziwa ile ya packet. Anauliza, "Unataka maziwa size gani?" Namwambia wewe, si ni packet bana. Sasa niko na 500 na unaniuliza ni size gani ya maziwa? Nipe maziwa kubwa. Nipea maziwa kubwa pale, kiburi imejaa, chencha ananipiga. Nimeshika barabara, naelekea, nataka kununua sukari. Jua sasa lazima ukunywe maziwa, sasa ndio uende upige plan ya ugali. Sasa ugali ujue nyama haiwezi kosa. Mwambia nipe sukari. Anauliza sukari kiasi? Si ni kilo bana. Wewe unaniuliza sukari kiasi gani? Wewe unajua niko na pesa ngapi? Kiburi siwahi kujaa hivyo bana. Kiburi ilinijaa na hiyo pesa. So imagine hiyo excitement ya kushinda hiyo pesa. Acha niwapee story nimalize ndio msisikie vibaya. Nimeenda nikaingia home, kachai pale nikakunywa. Jua sasa kama hiyo time ilikuwa bachelor, nilikuwa najipikia. So nilikuwa nimespend my time bila kupika. Sufuria pale ni chafu, nimeosha sufuria, sufuria safi. Chai pale najitreat sasa vizuri. Miguu nimewekelea, kuna place nawekeleanga miguu hivi kwangu, kwa kameza fulani hivi, Naweka hapo. So naweka miguu pale, napiga chai, napiga chai. Ehe, chai malizwa. So huyu jamaa akule supper. Supper nakula nini? Si ni nyama bwana. Unajua akili yangu sasa imejaa kiburi. Naanza kufikiria kule nini? Akili inaniambia, oh, unakula nyama bwana, acha ujinga bwana. Kaingia nikanunua nyama, siwezi waambia ni ya ngapi, mtaanza kupiga mdomo. So nimenunua nyama, nikajitreat vizuri, nikakula ugali. And guess what? That was my first time nilianzana na hii game ya Joga Bonito. Na si ati hizi ni story za jaba. Unajua kuna mwenzako hapa anakuambia ni story za jaba. Lakini kama unaona ina make sense na inaweza kukusaidia, of which I know it makes sense. Ingia kwa Jiweman, dial www.jiweman.com. Vile nime dial sasa. I've put a link on the comment section ambayo unaweza tumia kudial hiyo link na uweze kujoin. So I'm seeing Jasuba is joining, some of you are joining, and Eddie Mwok is joining. You guys, as you're joining, tell me the place you're tuned in from. Na uniambie what you are doing currently. Ukiniambia umelala, well and good, usilale sana. Kama unajua masaa, jitayarishe, uamke, enda upige kazi. Usikuwe lambistic. So up to that place, I think nimeongea mingi. Na wengine wenu mtaanza kusema huyu jamaa anabonga mingi, lakini ni kawaida, sio kupenda, ni ile najipata, unacheki. Watu kama mimi tuko na mdomo, kuna vile hatuwezi nyamaza. Ukikuta kitu mzuri, huwezi tulia. So kitu mzuri ndio hiyo nawashow ya Jiweman.
Watu wangu wa TikTok, itawasaidia nyinyi. Kwanza wale mko na smartphone. Watu wangu wa YouTube, najua you are very loyal na nyinyi itaweza kuwasaidia sana. So tukifanya hivyo, kuna kitu ambayo inaitwa coordination. Jina kubwa hiyo bana. Najua hujaisikia coordination. Coordination is a system where wewe na mimi tuna work vizuri. Yaani wewe unani watch na mimi ambaye nakuletea these things, we coordinate. So I want us to coordinate. Hujaisikia hiyo? Coordination ni wewe udownload hiyo app nakuambia na uregister. So ukisha coordinate hivyo, inaitwa coordinate ama kushirikiana hiyo. Ukisha coordinate, sasa mimi ni nani nisi coordinate pia mimi? Pia mimi nita organize on my side, so nitakujenga kama credit. Unataka credit? Sikusikii. Eh? Eh, unataka credit. Na mwingine wa YouTube pia wewe nitakupiga credit bwana. Siwezi kuacha hivyo. So let's coordinate and to organize this stuff and we'll do something big. So story ya politics na gaming na kuinua talents, I think tulikuwa tumeibonga sana. Kuna mwingine hapa naona anasema setting up of academies. Oh, hiyo nilikuwa nimeisahau ni aje. Kuna design gava inaweza set academy through NGOs ama kupitia tu direct investment na county government. Set up. No, I'm sorry. Set up what we call talent growing academies. Kuna talents ambazo huhitaji nurturing. So that's basically the role of the government. It can provide good policies, there be foreign investors. Like there's a, how is it called? Wale watu mko hiyo njia ya Thika Road. Something inaitwa sijui ni Foundation Academy. It deals with one of the giant telcos, Safaricom. Yes, there is that one. So you see, if things like those ones come in place and come in plenty, tuseme kuna moja Nairobi, moja Kiambu, moja Rongai in Kajiado, moja in? Wewe unatoka wapi wewe? Unaitwa Ndung'u. Ndung'u anaweza kuwa huyu jamani wa Murang'a bwana. Mwingine anaitwa GH. So kuna moja Murang'a pale kwa Kang'ata, kuna ingine kwa ule kijana anaitwa GH anatoka Kisii. Kuna ule mwingine anatoka Kisii. Yes. Kuna ingine moja pale Kisii iwekwe. So zikiwekwa hivyo, na kuna Nyamira bado, hizi counties kuna Siaya, Kisumu, Mombasa, Kuna Garissa, kuna, is Eldoret a county? Eldoret sio county bwana. Eh? Hapana, haiwezi kuwa. Uasin Gishu, kuna Bungoma, Kakamega, Busia. Ukisonga pale juu kuna Turkana, kuna Wajir. So hizo kaunti zote, Taita Taveta, Lamu, is Lamu a county? Hiyo watu bwana, mbona mnanichanganya? So zikiwekwa hizo academies, zikiwekwa all over the country, zitasaidia watu sana in kukuza talents moto moto. So basically that's the direct involvement of the gava.
kwa sporting activities. So kuna story ingine ambayo is so interesting. Na naweza taka mimi na wewe tuweze kuichangia kiasi. Hiyo ni story ya inaitwaje hii? Story ya kujipenda wewe mwenyewe. Mtu anauliza kujipenda ni nini? Kujipenda ni kuji vizuri, kujiundia mambo makubwa. Unajua lazima ujipende wewe ndio upende mwenzako, na hiyo kitu watu wana underrate. Na ukifanya hivyo sasa utakuta wewe hujaweza kutimiza maneno ya kwako. So wewe ukikuwa ni mtu ambaye nzuri, hata mwenzako bwana huwezi mtreat vizuri. So kujitreat vizuri inaanza na kujitakia mambo mazuri, inaanza na kutaka kujijenga wewe mwenyewe. So kila mtu ako na talent yake, and even in your talents there's something we call kujituma kwa hiyo talanta. So kama wewe ni msee huwezi jituma na kumake sure maybe your talent inakusaidia, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Utakuwa unakuja kutulilia hapa, oh, sijui gava inipe kazi, sina kazi. Hey, what's happening? Pole pole pole. Nilikuwa nataka kuwashow video hapa vile mtu unaweza jijenga, lakini naona imekuwa lambistic kidogo. So kama wewe mwenyewe huwezi jibuild, utaanza kulia ati unataka gava ikufanyie something. Na ukijikuta sasa wewe ni mtu ambaye unaanza kulia like a little bitch, I think you'll be losing it. So kama mtu ingekuwa possible wewe uweze kujiinua mwenyewe, ujitume. Ndio maana nasema kama unalala bado, amka na anza kujitayarisha. So there's a video here naweza taka kuwachezea watu wangu wa YouTube na TikTok kidogo. Sasa sijui itakuwaje, lakini mtasikiza sauti. So mnaweza hama if you're on TikTok, I want you to watch this video. Uingie kwa, how is it called? Ingia YouTube ama Facebook. Ukiingia YouTube, search Jiweman Football Blog. Ukishaingia pale utapata something we call live. Kuna live video pale, tuko live sahii. Utaingia hapo na utaniwatch, utawatch hiyo video vizuri. Oni to TikTok. So it's a short video na I think wacha niwachezee kidogo. Wacha iendelee ku load. So kama we ni msee ambaye you're yet to figure out what you want to do in this life, I'm giving you bad news. And the bad news are There's nobody coming for you. There's nobody coming to rescue you. Hakuna mtu anakuja kukusaidia. Wewe mwenyewe ndio ujisaidie. Unajisaidiaje? You stop all the planning. Hizo plans uko nazo kwa kichwa mingi. Umekuwa na since 2020. Sema COVID ikiisha immediately I'm starting this. Uko hapa hadi sasa haujawahi anza. So what does that tell you? You can plan and plan and plan. Okay, plan is good. Ukikuwa na plan you better. But usishinde ukisema I'm planning to start, I'm planning to do so. No. If you want to do something, do it. Hiyo masaa. Don't await the planning nini nini. Kama unafaa kufanya kitu na unaona hii inaweza fanyika sasa hivi, fanya hiyo masaa. Because in the planning is where the devil lies. And the devil is a liar. So hawezi kukubali utekeleze hiyo plans yako. So I think watu wa TikTok mshahama mmeingia Facebook ama Twitter ama YouTube on Jiweman Football Blog na Jiweman Esports. Na wale mnaweza taka my other channel inaitwa hiyo ingine pale mnaiona inaitwa Ezra. So ingia kwa Jiweman Esports, ingia kwa Jiweman Football Blog, ingia kwa Jiweman Esports on Twitter again at Real Jiweman, ingia kwa Ezra Omari, ingia kwa Delphine Mainya, na pale utaweza kutufollow na kulike our content. So hadi pale I don't want to play you the video. Video ina show starts on how you can play something we call Joga Bonito. So I start.
I'm back now. Nimerudi. So habari wangwana, I can see you guys are back again. That was a short video ya trailer vile you can game on Jiweman na Joga Bonito. So hiyo video it's available on YouTube. Watu wa TikTok bado msijali, immediately after tumemaliza unaweza ingia pale YouTube usubscribe kwa Jiweman Football Blog na you can have a look at the video na utaiangalia sana. So watu wa TikTok nimewasahau kidogo, lakini naona kuna mmoja wenu hapa. Acha niweke mic vizuri. So kuna mmoja wenu hapa amekuwa akinisumbua, anataka kuingia hapa, sijui anataka kusema nini. Anaitwa huyu nani huyu? Habari? Hauongei, habari yako? Wewe ni habari?
Poa, ongea,
Ah, nakupata. Nani mwenzangu huyu?
Niko clear.
Nani huyu hataki kuongea? Nakusikia bwana. Habari wewe, unaitwa nani?
Naitwa David, lakini kwa TikTok naitwa Jokes Kenya. Tunapenda kuita Jokes.
Wewe ndio unaitwa Jokes Kenya? Hebu ongeza sauti. Sauti wewe Jokes Kenya ongeza sauti.
Acha nitoe nitengeneze mitambo tena nirudi basi.
Uko sawa sasa tunakupata sasa, ongea ongea ongea. Eh.
Hapo nilikuwa nafanya kazi tena, lakini sasa niko sahii natumia ya.
Oh. Sasa tuambie mbona hujaenda kazi? Naona bado uko nyumba. Hmm? Ati? Ah, uko kazi? Eh, kazi gani hii inafanyiwa kwa nyumba?
Kwani siku hizi vitu ziko tu online. Nimesikia ukiongelea mambo na COVID. Si unajua COVID ilifanya tu kazi zote tufanye kutoka from home.
Mm.
Unaamka tu unaingia kwa ofisi yako unaanza job. No need to go out.
Wewe ulikuwa na COVID?
Sikuwa na COVID.
Ulikuwa na nini?
Lakini hiyo kitu ilishika kila mtu tu. Eh?
Mm.
Sikuwa na COVID. Lakini ilishika tu, kitu ilikuwa ime affect watu.
So ndio watu wamekama ya tofauti tofauti za kuwa kwa mfumo.
Oh. So umesikia about Geoman? Hapa naongea story ya Geoman mtu wangu.
Nimesikia ukiongea.
Hujasikia?
Ya, nimesikia ukiongelelea. Umesema tu dial www.geoman.com download, nisha download. So nataka tu sijajua vile naitumia, nataka unifunze. Unifunze vile natumia.
Umesema mumedial wewe na nani?
Mimi peke yangu.
Oh.
Yeah.
So bado hiyo simu ndo unatumia kuregister?
No, niko na app hapo.
Iko wapi?
Ndio.
Ah, kumbe wewe ni mtu ambaye ni very obedient. Ah, ni kama usha download.
Nimedownload.
Naona umefanya hadi registration.
Kucheza tu, sijajua kucheza. Eh, nimemaliza kila kitu. Vile tu ulikuwa umetupea directions. So nimefollow kila kitu.
Hebu screenshot alafu unitumie kwa hii namba ambayo nimeweka hapa.
Sasa ni aje?
And then I'll use it to process your small token ya airtime.
Okay.
Yeah, because sasa nilisema uki organize na mimi ni organize, sasa pale tutakuwa fiti.
Okay.
Yeah, it's an exciting game. Wewe screenshot the ukishafungua app, screenshot tu hivi nione your username, alafu you send the screenshot to that number.
Okay. Nimetuma sahi.
Okay, sasa uko na swali jingine labda tunaweza kukusaidia kujibu swali jingine.
Ngoja, sikushika vizuri. Maana hapa nimeona kuna features tofauti tofauti hapa ndani. Kuna kwanza naona hapa play with friends.
Yes.
Sasa kuna pass and play, kuna league, kuna tournament. Naona kuna tokens zingine hapa, sijui ni tables ama ni nini, zingine zinakaa vitu tofauti tofauti. Sasa unajua hizi kitu ni hivyo tu, mtu kujua vile ina work ni ngumu. So tunafaa at least tuambie vile tunaanza hata kucheza. Sioni hata game yenyewe unasema iko wapi.
Hujaona game?
Naona iko hapa, naona sijafikia kwa hiyo game, ama inakuwaje?
Okay, ukishaingia pale,
Kuingia game ama unaweza kucheza na watu wengine, naenda wapi?
ukitaka kucheza na wengine lazima wewe kwanza ujue kucheza, si ndio?
Yes, lakini sasa nacheza mimi peke yangu.
Ah, Unaweza angalia demo
Yes.
na demo iko hiyo side. Unaona hapo kwa pass and play.
Yes.
Ukiclick kwa pass and play itakupeleka kwa interface ya kuchoose formation.
Okay.
Are you there?
Yes. Nimeclick hapo, imenileta kwa choose formation, defensive, kuna attacking na kuna balance.
Sasa wewe choose defensive. Juu sasa ndo unataka kuanza kucheza sahihi.
So nafanya nini?
Ukisha choose hiyo sasa kuna na hiyo ingine una choose. Unajua sasa hizo ni kama wewe ndo unajitrain kucheza. Unacheza hii side na hii side.
Okay.
Ya ukishafanya vile hii game sasa, hiyo game ya kwanza inachezwa kama pool, table pool. You got about it? So ukishaingia pale kuna hizo disc unatumia kupush hiyo mpira. Sijui kama uko pale lakini naamini uko pale.
Niko pale. So hii disc nashika aje?
Disc unashika na kidole, alafu unaipoint ile side ambayo unataka ipige hiyo mpira. Sijui umeona umeshika hiyo disc ikisonga songa.
Yeah, nimejaribu kugonga lakini ni kama sijashika vizuri.
Oh.
So tuseme hapa ni mahali pa kufanya training.
Yes. Hiyo sasa ni training, hiyo ni grao ambayo unajitrain wewe mwenyewe.
So nikitaka kucheza na mtu sasa, tuseme nimejua game, nataka nicheze na watu sasa.
Ukitaka kucheza na watu sasa unaenda kwa league. Kuna place hapo inaitwa league. Ama kama hutaki kucheza hiyo ingine, unaweza enda bado kwa online friends. Ukifinya pale utaona list ya watu inakuja, wale wako online hiyo masaa. Watu wangu wa YouTube wanashangaa what's going on, lakini I'm trying to explain to Jokes Kenya vile anaweza kuregister na kucheza hiyo kwa app ya Joga Bonito. Now, because of time, naona I'm having some 3 minutes to close up and I'd not love ni kuache kama sijakuonyesha direction. So kama umedownload hiyo app, pale juu kwa kona ukikuwa homepage, kuna icons mbili za WhatsApp. Kuna icon ambayo iko na size ndogo na kuna hiyo iko na size kubwa kiasi. Unanielewa Jokes Kenya?
Yes. So inafaa ni join WhatsApp.
Ya ukiclick hapo sasa, for more instructions, juu hii ni show na siwezi shinda nikikuweka hapa sana, na maybe uko na kazi unaingia na show inafaa kuisha I'll invite you kwa hiyo WhatsApp. Sasa pale utapata training ya bure na utaweza kuuliza maswali ingine ambayo unaweza kuwa nayo kwa kichwa yako. Wacheki. Yeah. So click hiyo icon, I'll be umeregister kama jina gani? Let me have your name.
Nimeregister kama Kenya.
Eh?
Kenya.
Kenya. Wewe unasema Kenya kwa sema Kenya bwana.
Kenya.
Kenya, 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 Kenya. Sawa. Jos Kenya, thank you for having you here. So we do this on a daily basis. So maybe if you others unaweza taka kukua hapa na kuuliza maswali kama Jokes Kenya, you can come on board. Ukilika hapo kwa kuingia live with the host, I'll be glad to host you. So Jokes Kenya, I'm very happy you are here. I hosted you and see you same time tomorrow. And nimegundua wewe you do follow these things on a daily basis.
Sana. Every day.
Ah, wazi sasa. Pale tutaweza kujengana vizuri na tutaweza kuonyeshana direction. So you'll be having ideas na mimi nitakuwa na ideas. So this is the best platform to talk about it. So kufika mwisho, nawakumbusha hii kipindi imedhaminiwa na Jiweman Esports Company ambayo ndio inakuletea the famous Joga Bonito which Jokes Kenya just installed from the website ya www.jiweman.com. Watu wangu wa YouTube, Facebook na Twitter, kuna banner ina run pale down kwa screen zenu. That's the link, na kuna sasa namba ya kujoin WhatsApp, unaweza piga ama you can join on WhatsApp and ask your questions. So guys, I'm very happy you are here. I don't take it for granted. Tuonane kesho as from 5:30 up to 7.